Hatua iliyofikiwa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura wajitokeze kwa wingi kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa mchango wenu kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuwafikishia wadau ambao ni wanachama wa majukwaa yenu taarifa kuhusu michakato mbalimbali ya uchaguzi, hususan zoezi lilokamilika hivi karibuni la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tume inawapongeza na kuwashukuru kwa kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa zoezi zima la uboreshaji wa daftari. Ni dhahiri kwamba bila ushirikiano huo, tume isingeweza kufanikisha kwa ufanisi jukumu lake la kutoa elimu ya mpiga kura na kuhamasisha wananchi kujiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, tume inawatambua wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia kwa namna mbili. Mosi, kama daraja linalounganisha tume na wadau kwa njia ya elimu, na pili, kama mojawapo ya wadau muhimu wa uchaguzi. Kutokana na ukweli huo, tume imeona umuhimu wa kufanya kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vile vile, kikao hiki kinatoa nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi ili kuhakikisha tunaepusha dosari ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, napenda kuwafahamisha kuwa hadi sasa tume imefanya maandalizi mbalimbali ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, ili zoezi hili na mkapata uelewa wa kutosha kuhusu mchakato wa uchaguzi, itakuwa rahisi pia kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi kupitia majukwaa yenu washiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Dhamira hiyo ndio iliyoisukuma tume kuandaa kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kuhamasishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vile vile, kupitia mkutano huu tutapata nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu kuhusu utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Ndugu wa taasisi, na kama mnavyofahamu, tarehe 26 Julai Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisoma pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na kifungu cha 68 kidogo cha kwanza vya sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania bara mwaka 2025. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, Utoaji wa fomu utaanza tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, na kuanzia tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 ni utoaji wa fomu za wagombea wa ubunge na udiwani, na uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 27 Agosti 2025. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kwa Tanzania Bara, na kuanzia tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Katika kipindi cha kampeni, vyama vya siasa vitapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi za vyama vyao. Katika eneo hili, uzoefu unaonyesha kuwa kipindi cha kampeni kunakuwa na joto la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa na kupelekea kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Kipindi hicho cha kampeni, mnapasa kuwahimiza wananchi kupitia majukwaa yenu kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, kama mnavyofahamu, mwaka 2024 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria mbili zinazohusu masuala ya uchaguzi. Sheria hizo ni Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Kutokana na kutungwa kwa sheria hizo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitunga kanuni za uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani za mwaka 2025, kanuni za maadili ya uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani za mwaka 2025 na maelekezo ya uchaguzi kwa ajili ya wadau mbalimbali na watendaji wa uchaguzi. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, mtapatiwa nakala za sheria, kanuni na maelezo mbalimbali. Hivyo naomba na kuwasihi mkazisome sheria, kanuni na maelekezo hayo ili ushiriki wenu katika mchakato wa uchaguzi uweze kufanyika kwa kuzingatia masharti na matakwa ya sheria, kanuni na maelekezo husika. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, tarehe 26 Julai 2025 nilitangaza idadi ya wapiga kura waliopo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na idadi ya vituo vitakavyotumika kupigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Natoa pongezi kwenu kwa namna ambavyo mlituunga mkono wakati wote wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililoanza tarehe 20 Julai 2024 na kukamilika tarehe 4 Julai 2025. Tunawashukuru sana na kuwapongeza. Taarifa zaidi kuhusu uboreshaji wa daftari zitatolewa wakati wa kuwasilisha mada ya mkurugenzi wa uchaguzi. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, napenda kuwajulisha kuwa majimbo yatakayotumika kwenye uchaguzi ni 272, ambapo majimbo 222 Yapo Tanzania Bara na majimbo 50 yapo Tanzania Zanzibar. Kwenye idadi hii ya majimbo ya uchaguzi kuna ongezeko la majimbo 8.